Na somo letu ambalo Jumapili tu nilizungumza kidogo. Kuna kitu kinaitwa kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa. Ni kweli kabisa, mwanadamu yoyote anayeishi chini ya jua, kuna wakati unaweza kukata tamaa. Yawezekana maisha magumu yakasababisha ukate tamaa. Yawezekana hali unaopitia ngumu ikasababisha ukate tamaa. Yawezekana katika ndoto zako ambazo ulitamani Bwana azifanye, au ulikuwa na mikakati, mipango mikakati juu ya maisha yako, lakini hayajafikia lengo, unaweza pia ukakata tamaa. Haleluya. Lakini leo kuna neno moja tu ambalo ninalijua mbele za Bwana, ya kwamba bado Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anaweza kuondoa hiyo roho ya kukata tamaa na ukarudi katika hali yako ya kawaida. Haleluya. Leo nitafundisha taratibu tu na Bwana atanisaidia. Haleluya. Kwa hiyo hii roho ya kukata tamaa ni roho inayomuingia mtu na kumfanya asiweze kuendelea mbele zaidi. Hii roho ya kukata tamaa inamsababisha mtu au inamzuia mtu asiweze kuendelea mbele zaidi. Chochote anachokifanya anajisikia tu kukatakata tamaa, asifikie malengo. Haleluya. Jambo lingine, hii roho ya kukata tamaa inamfanya mtu asiwe na nguvu ya kufanya lolote. Hii roho ya kukata tamaa inamsababisha mtu asiweze kuwa na nguvu ya kufanya jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, hii roho ya kukata tamaa inamsababisha huyo mtu asiweze kuona hata fursa zake na inamtenga na Mungu. Kwa hiyo hii roho haitokani na Mungu kabisa. Haleluya. Kinisomea kile kitabu cha Luka 18 na ule mstari wa kwanza, wakati anaandaa, tunaona pia hii roho ya kukata tamaa ni adui mkubwa sana katika kazi yoyote ambayo unaifanya. Inasababisha usiweze kufanya kitu chochote. Adui kazi yake ni kukatisha tamaa siku zote, iwe kimawazo, iwe kimaneno au kimatendo, inakukatisha tamaa. Haleluya. Kuna watu wengi waliokata tamaa, anaona bora afadhali nife tu. Tumewaona wengi. Yaani imefika hatua mtu anakata tamaa mpaka anaona ya nini kuishi, si bora kufa, kuishi kwa faa nini?
Yes. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Tutamwona pia mtu wa Mungu ambaye alikata tamaa.
Yes.
Nisomee kile kitabu cha Luka 18 na ule mstari wa kwanza.
Yes. Amen. Luka 18 mstari wa kwanza.
Yes.
Akawaambia mfano ya kwamba
Akawaambia mfano ya kwamba
imewapasa kumwomba Mungu siku zote,
imewapasa kumwomba Mungu siku zote
wala wasikate tamaa.
na wala msikate tamaa. Kwa hiyo hii roho ya kukatishwa tamaa imesababisha watu wengi kuwarudisha nyuma. Haleluya. Lakini ashukuriwe Mungu kupitia ili andiko ya kwamba imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Kumbe tunapomuomba Mungu, hii roho ya kukata tamaa inakimbia, inakuwa mbali na maisha yetu.
Yes. Yes.
Kumbe kumwomba Mungu kunatusababisha kuweka mapenzi yetu mbele za Mungu, ili sisi inapofika hatua unatamani kukata tamaa, ile roho inakimbia, kwa sababu huyu mtu anakuwa yuko katika hali ya maombi. Haleluya.
Amen.
Na hajasema kwamba Kuomba huku kuna koma? Hapana. Hii neno siku zote natamani hata ingepigiwa na mstari. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote.
Amen.
Sio kwamba Jumatatu hadi Jumatatu. Hizi siku zingine hapa katikati kwa sababu ya shughuli nyingi unajiona kama huwezi kumwomba Mungu. Hapana. Kumwomba Mungu ni wakati wote, mahali popote ulipo unaweza ukamwomba Bwana.
Amen.
Muda wakati ibada inaandaliwa huko kwenye madhabahu, unaweza kumwomba Bwana. Muda ambao unavaa nguo kujiandaa kuja kwenye madhabahu, unaweza pia kuandaa moyo wako kwa kumuita Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza. Maneno yako machache yana nguvu sana mbele za Bwana.
Amen.
Unaweza wakati unatembea kwenda kufata usafiri, unaweza pia ukawa unamwomba Bwana.
Amen.
Haya maombi yanatusogeza sana kuwa karibu na Mungu. Haleluya.
Amen.
Yaani piga ua garagaza.
Yes.
Ukiwa mwombaji, roho ya kukata tamaa. Unaweza mtu akakukatisha tamaa dakika moja, lakini kwa sababu kuna roho ya maombi ndani yako, ukamwita Bwana, ghafla ile hali ikatoweka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wako tayari saa zote wamepandwa na ibilisi kukatisha wenzao tamaa.
I say.
Kukatishwa tamaa hakutokani na tabaka. Anaweza akawa mtu wa karibu sana akakukatisha tamaa. Anaweza akawa rafiki yako wa karibu sana akakukatisha tamaa. Anaweza akawa mtu mkubwa sana serikalini lakini akakukatisha tamaa. Mara ngapi tumekatishwa tamaa? Una vyeti vizuri, lakini unapopeleka zile CV zako mahali, wale wanaweza, yule anayekupokelea zile CV pia anaweza kukatisha tamaa. Lakini kwa kusudi la Mungu na mpango wa Mungu, ukiwa mwombaji, ile roho inaweza ikawa mbali na wewe. Hata kama zile CV zako atazitupa, lakini utamshangaa Mungu atakavyofanya maajabu. Pale kwenye dustbin aliloweka, anaweza akatokea bosi akasema, mbona hii karatasi imejaa ina nini? Akaichukua, akafungua, akakuta ni wewe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna njia nyingi sana za kuepuka kukata tamaa. Kwa nini tumezungumza habari hizi, au kwa nini nimetamani sana kuzungumza na wewe kuhusu hii roho? Hukuja hapa kwa bahati mbaya, umekuja hapa kwa kusudi la Mungu.
Amen.
Kama umekuja kwa kusudi la Mungu, basi ni mpango wa Mungu wewe uwe salama.
Amen.
Kama adui ameweza kukuachia akili ya kuweza kupambanua kuja hapa, basi huyo huyo anaweza kuondoka dakika moja na wewe ukawa salama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani ashukuriwe Mungu kwamba adui amepigwa chenga. Haleluya.
Amen.
Anaweza kaua mwili lakini hawezi kuua roho.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen. Amen.
Nilikuwa nasikiliza jamaa mmoja anaelezea habari za Freemason. Nazo tunatakiwa tuzisikilize. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mimi nilisikiliza kwa sababu nataka nijue. Akaeleza akasema shetani anaweza akakufanyia chochote lakini hawezi kuchukua roho yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata wale waliojiunga Freemason wanasema wanapokufa wanaenda kukaa huko kusubiri kifo ambacho ni ahadi ya Mungu kwa kila mtu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawezi kutoa uhai wako. Kwa hiyo kama anashindwa kutoa roho, basi sisi tuna nguvu zaidi yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tuko hapa kukuambia kwamba pale ulipokata tamaa, leo Bwana akuondoe hapo katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Umeambiwa una damu chafu, amini ya kwamba yuko shujaa, yuko Mungu anayeweza kumtoa mtu mavumbini na kumketisha na wakuu.
Amen. Yeah. Yeah.
Yule Mungu aliyemkumbuka Mefiboshethi anaweza kukukumbuka hata wewe uliyetupwa.
Amen.
Mungu aliweza kumtoa Daudi akiwa anachunga kondoo, mtu aliyesaulika, lakini kumbe ni kusudi la Mungu kuwa mfalme.
Amen. Amen.
Eneo lako wewe ni mfalme.
Amina.
Eneo lako wewe ni rais.
Amen.
Kwenye eneo lako ringa, wewe ni kitu cha thamani sana.
Amen. Amen.
Sisi tu hatujajitambua. Tangu nimejitambua, sasa hivi ni wa tofauti.
Amen.
Yaani yatakuja madhoruba, yatapiga dakika chache, lakini ndani ya dakika 10 hakuna kitakachosalia kwangu, kwa sababu najua yuko mkombozi anaweza kukutoa katika hali yoyote ngumu.
Amen. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Tukatae kukatishwa tamaa.
Amen.
Haya maisha ni yako, sio ya mtu. Ukikubali kuishi wewe, utamwamini Mungu.
Amen.
Ukikubali kuwa wewe, hautatishwa.
Amen.
Mungu akubariki mpenzi. Haleluya.
Amen.
Ukubali kuwa wewe. Haleluya.
Amen.
Yaani mtu yoyote asije akaondoa amani yako. Unajua kukatishwa tamaa ni kuondolewa amani. Sasa amani ikiondoka, kuna kitu kipya kinaingia.
Kabisa. I say.
Kikiingia hicho kitu, kukitoaje? Utakitoaje? Na wewe umezoea kulia kwenye mto, umezoea machozi yako kuyamwaga, umezoea kuona nateswa tu na naumizwa tu mimi.
Say.
Kuwa wewe, haleluya.
Amen.
Acha watu waseme, lakini wewe unajua kusudi la Mungu kwenye maisha yako ni nini.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisome Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya.
Nimesema leo naongea taratibu. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga.
Haleluya.
Amen.
Yaani hii habari naisomaga sana. Nashindwa kumwelewa Ahabu. Kama mfalme alishindwa kukaa kwenye kiti chake. Yaani mimi nikimwangalia Yezebeli nahisi kabisa kwamba huyu Ahabu akuwa na nafasi. Nafasi yake mke wake ndio alikuwa na nguvu kuliko yeye. Kwa sababu chochote kama mfalme hakuamua yeye, lazima alimfuata mkewe akamweleza mambo yote. Na hapo hata akiendelea kusoma utaona mwenye nguvu ni nani. Hebu soma mstari wa pili.
Kabisa. Amen. Mstari wake wa pili. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe
Angalia sasa, mfalme ametoka kwenye nafasi yake, akamwambia mke wake kwamba manabii wote wameuawa. Yezebeli akaingia hasira, akampelekea ujumbe Eliya na kusema,
kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi.
akamtisha Eliya mtumishi wa Mungu, akamwambia miungu na ikufanyie hivyo na kuzidi. Nataka nikwambie hivi, anayekukatisha tamaa anatumika. Hawezi kuwa mtu wa kawaida, ana nguvu ya ziada. Yezebeli alikuwa anaabudu miungu ya Baali. Kwa hiyo ile miungu yake aliiamini ya kwamba huyu jamaa nikizungumza naye habari hizi ataingiwa hofu na nitaweza kumfanyia lolote. Kwa hiyo alipopeleka ujumbe ya kwamba miungu yangu na ikufanyie hivyo na kuzidi, kitu gani kilitokea kwa nabii wa Bwana?
Miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati kama huu, kama roho ya hao, kama roho ya mmojawapo wa hao.
Ehe.
Naye alipoona hayo, aliondoka akaenda aihifadhi roho yake.
Haleluya.
Amen.
Nabii wa Bwana anaelezwa taarifa na mtu anayeabudu miungu, Nabii wa Bwana akashtuka, akaogopa kwa sababu ya historia. Sema historia.
Historia.
Watu wengi tuna hofu kwa sababu ya historia. Tunaogopa kwa sababu ya historia. Kwamba baba zetu walikuwa wanaabudu miungu, basi ile miungu inaendelea mpaka kwetu. Leo Bwana atusaidie tutoke huko. Haleluya.
Amina.
Historia zikafe katika jina la Yesu.
Amina kabisa.
Huyu mtumishi wa Mungu Eliya aliogopa kwa sababu ya historia ambayo Yezebeli alikuwa nayo. Maana Yezebeli alikuwa na uwezo wa kuchukua muhuri wa mmewe akagonga akamwambia saini hapo. Haleluya.
Amen.
Naomba Bwana isiwe kwako kwa jina la Yesu.
Amina sana.
Eliya akatetemeka. Eliya akakimbia akajificha kwenye pango. We ona sasa jinsi nguvu ya ile miungu ilivyokuwa inamtesa Eliya. Eliya anakimbia kwenye pango anajificha. Wakati amejificha ndipo sauti ya Bwana ikatoka. Naomba Bwana, wakati unaogopa na kutetemeka, ipo sehemu ambayo Bwana ajitokeze ili ajitwalie utukufu kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Bwana akajitokeza akamwambia Eliya, una nini wewe? Akasema, nimejificha, naona wivu kwa sababu ya Bwana. Ni kweli alikuwa anaona wivu. Haleluya. Kwa sababu sisi watumishi, mtumishi yoyote wa Mungu anayetumika katika roho ya kinabii, kuna nguvu ya tofauti juu yake. Mafuta yake ni ya level ingine kabisa. Hata kama wataua manabii wote, lakini nabii huwa hafi. Haleluya. Nabii hata akizeeka, ile ujumbe ndani yake wa kiungu haufagi. Nabii hata akipofuka macho, macho yake huwa yanaona katika roho. Unaweza kumuua nabii mwili, lakini roho huwezi kuiua. Haleluya. Si tumeona nabii baba yetu?
Amen.
Si alikufa mwili, lakini roho ndani inazungumza kwamba uzima ungalimo ndani yako.
Amina.
Shetani amekuweza mwili, lakini roho yako bado iko hai.
Yes. Amen.
Ayubu aliumizwa na shetani mwili wake, lakini bado alimwamini Mungu ya kwamba huu mwili wa nje unaweza kufa, lakini roho yangu mathalani ya kuigusa, ninamwamini Bwana.
Amen. Kabisa. Oh.
Kuna tumaini jipya linaweza kuingia kwenye maisha yako.
Amina. Hallelujah. Hallelujah.
Waliokunyoshea vidole vitatu vinawaangalia.
Amen.
Walisema utakufa na hiyo kansa, kansa itawaua wao.
Ah. Hallelujah.
Walisema utakufa na hiyo HIV, HIV itawaua wao.
Amen.
Wewe unachotakiwa kufanya ni kuondoa hofu ya kukata tamaa.
Kabisa kabisa.
Ukiondoa, uhai unaingia kwako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na neno hili la leo lichukue kwa uzito.
Yes.
Nenda nyumbani, tafakari. Hivi kukata tamaa ni nini? Kama wewe anza kuorozesha kwenye karatasi, alafu nyosha mbele za Bwana, sema hizi sitaziishi mimi.
Hallelujah.
Alafu chukua hatua ya imani, chana ile karatasi. Kama ninavyochana ndivyo ninachana roho ya kukata tamaa ambayo ikiingia ndani yangu itanipa mauti.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mtu aliyekata tamaa lazima hofu itaingia.
Amen.
Lazima hofu ikiingia na uoga unapambana hapo hapo.
Ah.
Ikiingia hivyo vitu vinasababisha roho ya mauti. Haleluya.
Amen.
Eliya mtumishi wa Mungu akajilaza, anajiombea afe eti kwa sababu ya Ahabu, nani Rahabu, nani Yezebeli.
I say. Yezebel.
Sijui unaelewa?
Amen.
Mtumishi wa Bwana anasema kuishi kwa faa nini? Umeona roho ya hofu inavyotembea? Inasababisha roho ya mauti. Mtu anatamani kufa. Haleluya.
Amen.
Mke wako anakukatisha tamaa, mme wako yani bora vingine vikukatishe tamaa, lakini ndani ya nyumba familia hizi mbili zikikata tamaa ni roho ya mauti mazima.
I say. Ah. Ah, I say.
Ashukuriwe tu Mungu, ashuke akusaidie kuponya hilo jeraha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi una habari yule anayekukatisha tamaa anaweza akawa hajui kama anakuumiza? Una hiyo taarifa? Hajui. Ni sana ukienda kwa dokta akakwambia una HIV. Yeye ameshakwambia, amemaliza spati yake, ameshakupa ujasiri, ameshakwambia tumia 1 2 3 utaishi. Yeye tayari amemaliza pati yake. Wewe sasa. Yeye hata, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo una kazi kubwa sana wewe kubadilisha historia yako. Unaweza.
Amin.
Sema naweza kubadilisha historia yangu.
Naweza kubadilisha historia yangu.
Mimi niliambiwa nitakufa. Zungumza.
Mimi niliambiwa nitakufa.
Naweza kuishi tena.
Naweza kuishi tena.
Mimi niliambiwa nitakufa.
Mimi niliambiwa nitakufa.
Naweza kuishi tena.
Naweza kuishi tena.
Haleluya.
Amen.
Eliya anajiombea afe. Haleluya. Bwana akasema haufi wewe.
Amen.
Bado kuna kazi. Huyu Yezebeli lazima afe kwanza.
Yes, amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu lazima waondoke kwenye maisha yako kwa wewe tu kusimama na imani ulionayo. Tatizo watu wengi tunaacha imani zetu, tunaamini kile ambacho adui amekuachia. Huo ni mwiba, utakuua lazima. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo huyu Yezebeli anamtisha nabii wa Bwana. Nabii anashtuka, moyo unamuwaka, anakimbia mbali, anajificha kwenye pango. Sauti ya Mungu inamjilia. Haleluya.
Amen.
Anasema mimi Bwana heri nife. Bwana akaambia subiri, sogea pale kwenye ule mlima, nataka kuzungumza na wewe. Kuna wakati Mungu anatupa utulivu pamoja na majeraha na maumivu ulionayo. Kuna wakati tulia, mwambie Bwana zungumza ndani yangu.
Amen.
Eliya alipotulia, Bwana akaja kama baragumu, tetemeko, miti inaanguka ovyo, vitisho vya kutosha. Eliya akajua huyu ndio Bwana. Haleluya.
Amen.
Lakini kumbe Bwana hakuwa yeye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hayo ni maandalio.
Amen.
Unatamani kuja kwenye madhabahu, nauli inakosa, kumbe Bwana anakuangalia tu, nimekupa miguu hiyo, tembea 11, nenda hekaluni, kuna jambo.
Woo! Amen. Amen.
Ukiwa mwaminifu, nauli si kitu. Utashangaa Mungu anakupa nauli hapa hapa.
Woo!
Haleluya. Yaani kuna wakati tunatakiwa tuishi kwa imani hiyo hiyo ulionayo, itengeneze, ifanye iwe bora zaidi, iongezee kasi kwamba inawezekana.
Amen. Yes. Amen.
Kila kitu kinatengenezwa na kinatengenezeka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata roho yako unaweza kuitengeneza wewe, sio mtu kukutengenezea, wewe mwenyewe.
Amen. Kabisa kabisa.
Kwa mafundisho haya unatakiwa ujitengeneze.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo buku ikaja, maisha yakaendelea, nikarudi zangu nyumbani kwa raha, hata sijamsumbua mtu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati tunatakiwa tuwe na imani. Eliya akaona ikaja upepo mkali, huvu miti inavurugwa, yaani mpaka mlima wenyewe unatikisika. Eliya akasema huyu sasa ndio Mungu. Mungu. Haleluya.
Amen.
Kimya. Kila Mungu anapotaka kukuinua, kuna kitu kinafanyika kwako. Kuna dhoruba itakuja kwako. Apime imani yako. Je, utakuwa na level ile ile unaomwamini wakati unalia? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hizi zina changamoto zinatusaidia sisi kutujua level tulionao, tuko level gani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Huyu wapi anaweza akawa hapo, lakini kuna vurugu mechi. Ili renki yake ipande, inaitwa chakra hiyo. Ili ipande, nyota iongezwe, kuna mazoezi.
Amen.
Jeshini lazima uende shule.
Na kwa Mungu formula haijabadilika. Mazoezi yetu ni maumivu, majeraha, mishale, watoto wakuumize, ndoa ikuumize, unakuwa kichaa, unatamani kufa, unatamani kuishi kwa nini? Kumbe ndio wakati Bwana akuone. Haleluya. Imani inapimwa.
Amen.
Usimwone hapo mtumishi wa Mungu Mlindoko amepimwa.
Amen.
Na kila unapopimwa, asante mami, kila unapopimwa ni mtihani.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kila darasa, jamani, niliwahi kuwaza hivi mitihani kumbe na kwa Bwana ipo. Kila mtihani unaofanya, tumesoma shule ya msingi, si ili ufike darasa la pili kuna mtihani, ili uvuke form 2 kuna mtihani, ili uvuke darasa la 7 kuna mtihani, uvuke form 4 kuna mtihani, form 6 kuna mtihani. Hizo zote mitihani haijapingana na kwa Mungu. Haleluya. Yaani Mungu anaweza kuweka mwiba hadi ukasema jamani, mimi nasikia kuwa kichaa, kumbe Mungu anakuangalia tu. Haleluya. Wakati unataka kuchanganyikiwa, wewe chukua neno la Bwana, shuka mbele za Bwana, imba. Kuna wakati hata kuimba unashindwa, imba hiyo hiyo. Haleluya. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana, unaweza. Yeah. Hakuna Mungu kama Bwana. Hujapona. Hey. Yaani tu hilo neno hakuna Mungu kama wewe, tayari ni uponyaji, ni dawa. Yaani lazima tuishi tukijua namna gani ya kuishi ili sisi tuendelee kumfurahia Bwana. Makwazo ni lazima. Haleluya. Huwezi kukwepa. Ghafla Elia ametulia hivi, kukatokea utulivu wa tofauti. Ndani ya ule utulivu ndipo Bwana alipo. Kuna wakati unaweza ukasukwasukwa, we tulia tu. Haleluya. Alipotulia sauti ikasikika. Haleluya. Una nini Elia? Elia akasema, Bwana nina. Kwanza ule utulivu tulivyoingia, Elia akajua huyu ni Bwana. Huwezi kumwangalia Mungu. Haleluya. Biblia inasema alificha uso wake, akashuka, akainama kifudifudi hadi nchi. Haleluya. Vipi kanisa lako lilotoka? Hiyo nguvu ulishawahi kuiona? Haleluya. Hapa tunaiona kila siku. Yaani ukiona katikati ya uwepo wa Bwana unasikia kufunga macho, wewe funga, jua yuko Mungu hapo. Kuna jambo linakwenda kutokea hapo. Kuna uwepo wa Bwana umeshuka kwako. Haleluya. Huwezi kufungua macho hata ulazimishe, kuna kitu kinakataa. Jua yuko Mungu hapo. Hapo ndiko kwa kung'ang'ania. Eleza hoja zako za nguvu, zungumza pale, Mungu anasikia. Wakati katika uwepo huo huo, wingu lile lile, kuna mtu anaweza akawa amesimama anamwabudu Bwana, ghafla wingu la Bwana likashuka, ukasikia kushuka kupiga magoti, eti unajikaza, unaogopa, mbona wengine hawajapiga magoti? Nani kakwambia wengine? Mungu anaaja na mtu mmoja. Tuko wengi, lakini mtu huyu mmoja ambaye ni wewe. Shuka, piga magoti. Mimi nawafurahia waimbaji wetu, Wakati wanamwabudu Bwana, unawaona kabisa kuna nguvu ya tofauti ikiwashukia. Unawaona wamepiga magoti, wamelala chini, wanasarenda, wanahama kwa Bwana. Unauona kabisa utukufu kweli umeshuka, na wanamaanisha, na sisi tunapokea. Haleluya. Lazima tujue hilo. Eliya aliposhuka, ile roho ya kukata tamaa ikaondoka. Akasema nina wivu kwa ajili yako. Haleluya. Bwana akamwambia usiogope, inuka. Haleluya. Katikati ya wivu kuna mtu anatakiwa apakwe mafuta na wewe ili awe mfalme. Huwezi kutembea mwenyewe. Yuko Elisha mahali anakuhitaji. Inuka kwa nguvu zako hizo hizo na chakula kile kile, tembea mbele, nenda, yuko mahali Yehu anakusubiri umpake mafuta. Yuko mtumishi mahali Elisha ambaye atakuwa nabii mahali pako. Inuka, nenda kampake mafuta. Yamkini huyo nabii ni wewe ambaye Bwana anakuandaa leo. Mahali ulipofika ni mahali salama. Unaweza ukaletwa na shida yako, kumbe Bwana anaaja na wewe. Haleluya. Tamani hiyo hali iwe kwako. Hata sisi tulienda madhabahuni, japo sisi hatukuumwa, lakini kuna sauti tulivyofika, kumbe Bwana anaja na sisi. Kiu ya madhabahu haikuondoka. Tunatamani kukaa madhabahuni. Ibada tukisikia ile kengele tunakimbia. Kengele nikizungumza sio zile kengele unazosikia nkonga nkonga. Nasema kengele ya ndani, kwamba Jumanne saa 3 natakiwa madhabahuni, Alhamisi saa 3 natakiwa madhabahuni, Jumapili saa 3 natakiwa niwe ndani ya madhabahu, ili maandalio yanapoanza na mimi niwepo, lile wingu la malaika likishuka na mimi niwepo. Haleluya. Nampenda Mungu kwa sababu ana maelekezo mengi sana. Haleluya. Nikiangalia mzee Veda pale siku ile wakati nani huyu Miriamu na Haruni wakimsema Musa, wakati Musa hayupo, kumbe hemani yuko Mungu. Mungu alikuwepo, ametangulia kabla yako. Haleluya. Biblia inasema lile wingu alikuondoka mchana wala usiku. Kwa hiyo madhabahu iko ready kwa ajili yako. Unapochelewa, unachelewa na muujiza wako. Unapojiandaa taratibu, kuna vitu navyo utavipata taratibu. Kwa hiyo uvumilie taratibu. Angalia wanaokimbia hawa wote hao, huwezi kumkuta mtu ana malaria, huwezi kumkuta mtu anaugua ovyo. Kwa sababu gani? Kengele. Haleluya. Ndipo Bwana akamwelekeza, nenda mbele. Haleluya. Natamani hiyo sauti ije kwako kwa jina la Yesu, ili hofu iondoke kwenye maisha yako. Tamani sauti ya Bwana ulioisikia kwenye redio kila wakati kupigia kelele kuwahi mahali hapa. Hapa ndiko kwenye muujiza wako, sehemu ambayo Bwana alikuita akasema wahi, kuna jambo. Haleluya. Ni kweli tumekatishwa tamaa sana, lakini leo Bwana atatusaidia kututoa huko. Haleluya. Samueli wa kwanza 17:23.
Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametoka ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbali ya baba yake Kuwa huru katika Israeli.
Weka koma. Haleluya.
Amen.
Tunaona jinsi ambavyo Mungu anavyofanya mapenzi yake kwetu. Haleluya.
Amen.
Taifa lina hofu kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye alikuwa anaitwa Goliati. Taifa linatetemeka. Haleluya.
Amen.
Hofu imeingia. Watu hawafanyi kazi tena. Hofu ikiingia inaondoa ladha ya kazi. Hofu ikiingia inaondoa tumaini. Tumaini la nchi limepotea. Haleluya.
Amen.
Halafu yule mleta hofu kila mara anatokea. Ndio maana hofu ukiwa nayo mara kwa mara inakujia. Saa hizi ni saa ngapi? Saa 6. Kile kichwa huwa kinagonga saa 6. Kan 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 kan. Haleluya.
Amen.
Umekikubali. Hofu haikupi pumzi, haikupi pumziko. Goliati kila wakati na kila mara anatokea, anawatisha, wanatishika. Haleluya. Leo maneno haya yakakutoe kwenye hofu yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Hicho unachokiogopa ndicho kinachotokeaga kwa watu.
Yes.
Na kweli walikuwa wanaogopa kweli. Haleluya.
Amen.
Lakini yuko mtu mmoja ambaye haogopi.
Amen.
Ukimkubali yeye kwenye maisha yako akiingia, hofu lazima iwe mbali na maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu anatamani mtu mwenye hofu amkubali yeye peke yake.
Amen. Amina.
Ndio maana watu wengi wakiingia mbele za Bwana, akikubali tu kuongozwa sala toba, kuna kitu kipya kinaingia.
Amen.
Vile vitu vinaondoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini huyo mtu alikuwa ni mtu kama wewe kama mimi. Akasimama kwenye dhamu yake. Akasema, hey, kwanza kuna nini? Haleluya.
Amen.
Mungu ili aweze kukuonyesha wewe ni nani, kwanza lazima akupeleke kwenye chanzo. Haleluya.
Amen.
Chanzo. Hapa tuko kwa ajili ya kufika kwenye chanzo cha tatizo lako lililokuleta hapa.
Amina. Amen.
Haleluya.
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 Amen.
Chanzo. Haleluya.
Amen.
Daudi hakujua chochote. Haleluya.
Amen.
Unapopakwa mafuta, sio kwamba ndio unakuwa mtumishi wa Mungu, unaandaliwa kuwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Hawa wote waliopakwa mafuta hawakuenda tu mbele za Bwana, basi tunahubiri tu hapa kama unavyotuona, basi mambo miujiza inatokea, maajabu yanatokea, uzima unaingia kwa watu, bubu wanaongea, viziwi wanasikia. Kuna process mitihani ili ufike level hiyo.
Kabisa. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu mwenyewe alipita kwenye huo huo mtihani. Ibilisi anamwambia, ikiwa mwana wa Mungu, geuza hili jiwe. Kila mtu ana mtihani wake. Ili ufaulu, ndipo pale Bwana anakutumia sawa sawa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba yake anamtuma Daudi, anamwambia nenda kawapelekee ndugu zako chakula. Kumbe Bwana aliandaa mpango wa wewe kufungua hiyo redio, iwe ya simu, iwe redio ya kufungulia, mradi umesikia sauti na ukaitii ukaja.
Amen. Hallelujah. Amen.
Lazima Bwana afanye kwako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Chanzo ni sauti iliyokuleta. Haleluya.
Amen.
Na ni vizuri ukutane na ile sauti na utaikuta.
Amen.
Silikwambia njoo, hata kama una nauli kopa, utamuona.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kaa tu wewe, tulia tu nisikilize. Mimi naandaa tu mazingira. Ukifika yeye anafanya tu hivi, basi biashara imeisha.
Yes. Hallelujah.
Haleluya. Kwa sababu tayari chanzo kimeguswa.
Amen.
Daudi alipopeleka chakula, akahifadhi kwa wale wanaohifadhi vitu, akaenda kuwasalimia kaka zake. Ghafla nasikia tofauti, watu wanakimbia. Yaani walikuwa wamejipanga mstari, ghafla mstari unaharibika, wanajificha. Daudi akaona hii mbona mpya. Haleluya.
Amen.
Akauliza kuna nini? Ghafla nasikia sauti, Nyinyi wajinga, nimeshuka ili niwapige sawa sawa, mwenye nguvu aje. Haleluya.
Yes.
Hofu inaingia, watu wanatetemeka. Daudi akasimama akasikiliza vizuri. Kila kitu kinachokujia kwako, tulia, kitafakari.
Amen.
Ukikitafakari kitaleta jibu. Tatizo tunakurupuka. Nimeambiwa nina HIV, nitakufa. Nitakufa. Mungu wangu, haya mafua yataniua. Jamani, hichi kichwa kinaniuma saizi, sijui ndo nimeanzwa. Kipele tu cha kawaida, sijui ndo tayari majipu niliyoyasikia kwamba ukimwi uko kwenye majipu. Jamani, hichi kikohozi, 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 na kikohozi kikisikia kwamba ndio umelikubali, basi chenyewe ndo akiishi. Kinajiongeza na ukavu, kinaongeza na mbwembwe zake zote. Haleluya.
Amen.
Natamani usiwe wewe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Leo hatutaogopa, tutatulia kusikiliza.
Amen. Amen.
Hichi kitu nimeambiwa. Sawa. Nimeambiwa nina HIV. Sawa. Lakini hii HIV imetokana na nini? Iulize kwanza. Yaani wewe unaojiana na tatizo, umetokana na nini? Wataalamu walisema ni damu. Okay. Kumbe damu haiwezi kuondoshwa. Damu haiwezi kubadilishwa. Nifanyeje sasa? Tayari ndio nina damu chafu, na damu haina njia yoyote ile. Dawa ni kunywa dawa na kusubiri kufa. Haleluya. Lakini nilisikia taarifa, na ile taarifa nilisikia juu juu. Hebu niende kwa mtu ambaye anaweza kunipa taarifa vizuri. Nilisikia kwamba kuna mwanaume mmoja ambaye alikufa msalabani kwa ajili tu ya dhambi zangu mimi. Kama alikufa kwa ajili ya dhambi zangu mimi, alafu nikasikia taarifa, sio tu kufa kwa dhambi, bali damu yake ndio ambayo inanisababisha mimi kuwa jasiri. Damu yake inanisababisha mimi hata nikiwa na dhambi kiasi gani, nikiita damu ya Yesu inaweza kuniponya, inaweza kuniokoa, inaweza kunifutia makosa yote. Sasa hii damu ndio naitaka hii. Haleluya. Huyu anaweza akaisafisha hii damu inayoitwa chafu, ambayo hata madaktari wameshindwa. Haleluya. Kwa hiyo kunao nguvu na uweza wa Bwana juu ya mtu ambaye anatulia na kutafakari. Ndani ya matafakari ndipo kwenye jibu la Mungu ndani yako. Ukija kwa mtumishi wa Mungu ambaye ana wito ndani yake, atakuelekeza kama ninavyokuelekeza. Hakuna kinachoshinda nguvu ya jina la Yesu. Peke yake ndilo linaweza kufuta kila kitu. Hajabagua. Kila kitu kichafu chenyewe inafuta. Ni ufutio. Kwa hiyo tukikubali kukaa na hichi kifutio, basi maisha yetu yatakuwa bambam. Ladha itaingia kwako. Utaanza kuikosa neno ukimwi. Utaanza kusikia uzima. Hata kama unakunywa vidonge, amani inaingia. Mara unasikia kufuata neno la Mungu, kulisoma mara kwa mara na kukaa hekaluni mwake na kutafakari. Kama tulivyosoma kwamba imetupasa kumwomba Bwana siku zote, wala tusikate tamaa. Kila ukiomba Bwana kuna jambo atafanya kwako. Amani itaingia. Ukienda kupimwa unakuta negative. Kwa nini? Imani. Umekubali kifutio kiingie kwenye maisha yako, kifute kila jeraha. Haleluya. Naomba Mungu usiwe na jeraha lolote. Kwa hiyo Daudi alisikiliza. Aha, akawauliza kwanza. Kwanza atafanywa nini Huyo atakayekubali kupambana na huyo ambaye mnaogopa. Haleluya! Atafanyiwa nini? Promotion ni nini? Akaelezwa, akasema basi mimi nitampiga yule jamaa. Hawakuelewa. Kumbe kuna ujasiri ndani yetu. Huo ujasiri natamani uwe kwako leo. Chochote unachopitia kigumu, hata kama wewe ondoa hizo fikra, alafu mweke Mungu hapo, alafu utaona mwendo wa kesho utakavyokuwa. Sura yako lazima itarudi ilivyokuwa. Mawazo na maumivu ndio yanatusababisha kuzeeka. Haleluya. Uzee uende mwisho huko tulikoelezwaga. Haleluya. Uzee mwisho wapi? Uzee lazima ufe. Wote hapa ni mababy. Haleluya. Usikubali kuitwa mzee. Uzee unaletwa na mambo mengi kama hayo. Yeye akasema nitakwenda mimi. Haleluya. Wale waliokuwa na hofu wakapata tumaini. Tumaini la leo ninalokuletea kwako ni kama vile Daudi alivyosema, mimi nitakwenda kumpiga huyu Mfilisti. Kwa hiyo hofu iondoe sasa. Daudi amesimama. Haleluya. Haleluya. Wakakimbia kwa mfalme, wakamweleza habari. Daudi alipofika akawa jasiri, akasema, mfalme usihofu, mimi mwenyewe niliweza kumpiga dubu, niliweza kumpiga simba, nikamnyang'anya mwana-kondoo kwenye makamwa ya kinywa chake, nikamuua, na huyu Mfilisti atakuwa kama wale. Haleluya! Huo ni ujasiri wa mtu aliye hai. Huo ni ujasiri wa mtu anayetembea na miguu miwili, macho mawili, ana function kila kiungo. Ondoa hofu sasa kwa jina la Yesu. Tunateseka kwa sababu hatujajua sisi ni nani. Daudi alijua yeye ni nani. Haleluya. Tunapakwa mafuta mara kwa mara, ni nguvu ile. Ukitembea nayo itakupa matokeo, ukipotezea itakupotezea. Yenyewe huwa inatenda kazi kila siku, kila saa, kila wakati. Haleluya. Yeye ni mwema kila siku. Mimi nitakwenda, asizimie mtu moyo. Haleluya. Leo mtumishi wa Bwana, mtume wetu amesema usizimie moyo. Atakuona. Chochote unachopitia kitaondoka kwa sekunde. Anza kutengeneza amani yako. Haleluya. Paka Sauli akasema, wewe unajua unaweza ukawa na moyo alafu si wewe umekuwa jasiri, umetoka hapa ibadani, umeshakuwa na nguvu kabisa, nimepona, nimepokea uponyaji. Ukifika nyumbani vidonge hivyo vinakuangalia, vinakurudisha kwenye tatizo. Haleluya. Yaani kuna vitu hatuwezi kuvikwepa, lakini kwa neno hili lazima ukubali. Yaani Daudi na ujasiri wake wote na kumpa moyo mfalme, lakini mfalme anamwambia wewe, yule ni mtu wa vita tangu udogo wake, wewe ni kakijana tu. Haleluya. Ndivyo maisha yetu halisia tunavyojiona, kwamba ni kweli nimeombewa na nimepewa nguvu, kwamba HIV imeondoka, kansa imeondoka, sukari imeondoka, pressure imeondoka, kweli nimeamini na nimesikia kabisa imeondoka. Ukirudi nyumbani ushasahau yote. Mazingira. Tukatae mazingira. Ukiyakataa mazingira, kuna kitu cha tofauti kwako. Haleluya. Daudi akakataa mazingira, akamwambia mfalme, hivi unahangaika nini? Wewe niache niende. Mfalme anaona hapana, bado, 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 tumia tu dawa, bado.
Mama anasema mimi imani yangu nimepona. Naamini kabisa hizi dawa siwezi kunywa. Uzima umeingia kwangu. Dawa zinakuzomea, lazima unywe. Simu zinakujia, lazima uje uchukue vidonge. Sijui unanielewa? Daudi anavishwa hayo mavazi na wale wanaojua vita. Wale ambao wanajua kwamba dawa zako zina siku ngapi, wanakupigia. Wewe hujaonekana vipi? Ili tujue kama umekufa tujue. Haleluya. Niko, njoo uchukue vidonge. Haleluya. Imani iko wapi? Imani yetu iko wapi? Mbona imani ni kama punje? Kwenye Luka 5 Yesu akawaambia wale mitume, leteni hizo nyavu tutweke mpaka kilindini mkavue samaki. Wakasema, Bwana mkubwa, tumekesha usiku kucha hatukupata kitu, na wewe unasema nini? Na sisi ni wavuvi tunaelewa kwenye mwanga samaki anatokea wapi. Haleluya. Yesu anasema nyinyi njoni. Haleluya. Wakachukua hatua. Yesu akiingia mahali analeta mapinduzi. Yesu akiingia mahali ugonjwa lazima utoroke, maumivu na majeraha lazima yaondoke. Ni sisi hatujajua, kaza imani. Haleluya. Anasema vaa diria haki, tembea kifua mbele, usiogope, wewe ni chaguo la Mungu. Bwana amekuchagua. Haleluya. Yaani yoyote anakudharau, wewe muangalie kesho yake. Sasa wewe songa mbele. Wanaokuona kwamba wewe upo upo tu, wewe haupo upo tu, nakuelewa. Haleluya. Simama. Mwamini Mungu. Mwamini kila fundisho linafaa kwako. Libebe, lichukue, litendee kazi, utamwona Bwana. Acha kulala usingizi. Tunalala usingizi, usingizi uko mwingi. Usingizi wa kawaida na usingizi wa kipepo. Sasa wewe unalala upi? Saa ya kusoma neno umelala, saa ya kuomba umelala, saa ya kumwimbia Bwana umelala, saa ya kwenda kazini umelala, saa ya kufanya chochote umelala. Haleluya. Mungu akikuangalia kuoni, shetani akija na kuona, anakubeba. Haleluya. Kwa hiyo Daudi amevishwa, akasema Bwana, hivi vitu mimi siviwezi. Haleluya. Kuna wakati tumika wewe, ndio maana nikasema kuwa wewe, usiwe mtu. Haleluya. Yaani wewe ni wewe, msikubali kuwa kitu kingine. Haleluya. Sasa amevishwa mavazi ya mtu ambaye ana hofu, ana uoga. Amemvisha mavazi ya uoga. Daudi angeenda na yale mavazi angepigwa. Yes. Akasema hivi vitu siviwezi, akavua. Haleluya. Haleluya. Neno moja tu aliloondoka nalo, nenda na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Na yeye akasema nitakwenda. Haleluya. Akachukua hatua ya ujasiri, akavaa kile alichokiamini kwamba nitabeba neno, nitabeba mawe matano yananitosha. Nikitembea na haya mawe yatanipa matokeo, nikitembea na haya mawe yatanipa injili, nikitembea na haya mawe yatanilisha, nikitembea na haya mawe yatanijengea nyumba, nikitembea na haya mawe nitakesha na kulala, lakini najua ya kwamba yuko mtu mmoja atainuka ataleta mafungu ya 10, yuko mtu mmoja atainuka ataleta sadaka, yuko mtu mmoja atainuka atajenga nyumba, yuko mtu mmoja atainuka atafanya mambo mazito kwetu. Kisha unaingia kwenye kilindi, ili Yesu aingie kwenye kilindi cha moyo wako. Haleluya. Tusipapase papase. Oh, rabo saka rabo saka rabo saka. Umemaliza. Bado kuna mwendo. Akamwambia kula, inuka, kula ule, mbele kuna safari ya miaka 40, ya siku 40, miaka 400 iko mbele inakusubiri.
Inuka ule unywe, kuna sauti. Haleluya, haleluya! Kwenye wingu hili dogo, mwamini Bwana anakwenda kufanya kitu kwako, usidharau. Haleluya. Akasema hapana, haitoshi tu kufundisha watu, mimi ni mtume. Akasimama kwenye zamu ya kitume, akazungumza habari za Kristo kwa ujasiri bila kuogopa mtu. Aliyekuja kinguvu alipigana naye, aliyekuja kiroho alikaa naye kiroho. Ndivyo inavyokwenda. Haleluya. Daudi akasimama kwenye zamu. Natamani usimame kwenye zamu yako. Haleluya. Simama kwa miguu yako.